Jambo wandugu wapenzi, Yoane 9:39 hata 41 inasema, Yesu akasema, mimi nimekuja katika dunia hii kwa hukumu, ili wasioona waone na wanaoona wawe vipofu. Na wengine wa Wafarisayo waliokuwa pamoja naye wakasikia maneno haya, wakamwambia, sisi ni vipofu vile? Yesu akamwambia, kama mungekuwa vipofu, musingekuwa na zambi, lakini sasa munasema tunaona, basi zambi yenu inakaa. Mafundisho yanatoka kwa Bwana ili watu wote waone. Alikuja duniani kwa hukumu. Hakuna utata hapa. Ingawa Bwana hakumuhukumu mtu yeyote, lakini maisha yake ya haki yalimuhukumu kila mtu. Wale wasioona walifunguliwa macho, na wale wanaodai wanaona ni vipofu. Wafarisayo walisikia maneno yake na walitafuta kujihesabia haki, lakini wao walikuwa wapotevu. Sasa mawazo. Je, macho yako yamefunguliwa au yamefungwa? Ukikataa Bwana na usaidizi wake, uko katika zambi yako na umepotea. Ikiwa unakubali zambi yako na hitaji lako la Mwokozi, unaweza kuona na kuokolewa. Omba hivi: Bwana, ninaamini. Amina.